Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye channel yako hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, na baada ya kuangalia suala la alcohol ama ethanol kwenye baadhi ya dawa ambapo kule inatumika kama miongoni mwa excipients, kwa maana ya sio main ingredient, sio ile dawa ambayo inakwenda kutibu, ila ni inasaidia ule uhifadhi pamoja na namna ile dawa kuweza kufikia organ fulani kwenye mwili kwa urahisi. Sasa tunakwenda kuangalia pombe kwa maana hii ethanol ambayo inatumika kama kinywaji, na hii inakuwa inatengenezwa purposely kwa ajili ya binadamu kutumia, sio ile ambayo ipo kwenye dawa kama ethanol au propanol ama benzyl alcohol kama ambavyo tumeona. Lakini kwa upande huu wa hizi ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya kunywa ni specifically ethanol. Ethanol ndo ambayo ni safe kwa ajili ya binadamu kutumia. Na katika pombe ambazo zinaruhusiwa na mamlaka mbalimbali kwa binadamu kuzitumia, zinapimwa ubora wake kwa kuangalia, moja ya vitu ambavyo vinaangaliwa ni aina ya pombe ile ambayo iko ndani ya kinywaji hicho. Kinaweza kikawa bia, kinaweza kikawa wine, kinaweza kikawa whisky na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo katika kundi lile la kemikali ambazo tunaziita zote ni pombe ama alcohol kwa lugha ya Kiingereza, kwa maana ya kitu kama methanol, hiyo ethanol, propanol na vingine kadha wa kadha ambavyo vyote ni alcohol, ambayo imeonekana kuwa safe kwa binadamu kutumia ni ethanol peke yake. Sasa hiyo ethanol inakuwa kwenye concentration tofauti tofauti kulingana na aina ya pombe na mtengenezaji. Kitu ambacho tutasisitiza hapa ni kwamba zile pombe ambazo haziko regulated, ambazo hazitengenezwi kwa viwango ambavyo vimewekwa kitaifa na kimataifa, unaweza ukajikuta pombe imetengenezwa kwa kienyeji, inatoa ethanol sawa, lakini inatoa na aina nyingine ya pombe kama methanol ambayo ni sumu, haifai kutumika kwa binadamu, au hata kama ipo kwenye pombe basi iwe ni kiasi kidogo sana, very minimal amount ambayo iko kule, inaweza ikaruhusiwa kisheria, lakini kiufupi ile haifai kutumika na binadamu, ile methanol. Sasa kwa watengenezaji wanaotengeneza pombe hizi za kienyeji, kwa ule utaalamu wao wanaotumia, kuna namna unaweza ukawa unazalisha mchanganyiko wa pombe hizo pamoja na hizo ambazo zina madhara hasi au hazifai kutumia kabisa kwa binadamu. Kwa hiyo ambayo inafaa kutumika na binadamu ni hii ethanol, na zinatofautiana kulingana tu na katika ile structure yake ina carbon ngapi na vitu vya namna hiyo, lakini hatuhitaji kwenda huko sana. Kwa hivyo katika makala hizi kama tatu zitakazofuata tutakwenda kufafanua hii ethanol ambayo ndio inaruhusiwa kutumia na binadamu kama kinywaji, namna kucalculate kiasi ambacho mtu anaruhusiwa kutumia kwa siku, kwa maana ya kuconvert ile pombe kwenda kwenye unit, na tutatumia concentration au kiasi cha pombe ambacho kipo kwenye pombe hiyo. Inaweza ikawa ni bia, kwa hiyo tunaangalia ina alcohol kiasi ngapi in terms of percentage, kwa kuangalia asilimia pombe iliyoko kule. Kuna mahesabu fulani yanafanyika, alafu unakuwa unajua labda chupa moja ya bia hiyo ama ya whisky hiyo ama ya wine hiyo inakuwa na unit ngapi za pombe. Kuanzia hapo sasa ndio unaweza ukarudi kwenye kiafya inaruhusiwa mtu kutumia kiasi au unit ngapi kwa wiki ama kwa siku na vitu vya namna hiyo, na inategemeana na aina ya mtu kwa maana ya uzito, jinsia na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo kwa wanawake utakuta labda wanatakiwa watumie units chache zaidi kwa wiki kuliko wanaume. Tutaangalia ni kwa nini inakuwa hivyo, lakini pia tutakwenda kuziangalia hizo units ni ngapi kwa kila aina ya pombe. Na tutaweka mifano ambayo ni halisi na tutaeleza na factors zingine, kwa sababu hizo units haziko fixed. Yani sio kwamba kama tumesema unit tatu basi ni kila mtu akitumia hizo inakuwa sawa sawa. Hapana. Kuna factors nyingine, kuna mambo mengine kadha kadha ambayo yanaweza yakasababisha watu wawili ambao wanafanana let's say umri au jinsia na uzito, lakini maini yao namna anavyochakata ile pombe wanatofautiana. Kwa hiyo wanaweza wakanywa unit ambazo zinalingana lakini mmoja akapata madhara, mwingine asipate madhara makubwa kulingana na makeup yao, yani yale maini ambao organ kubwa ni maini ndo anaangaliwa hapa. Kwa hiyo kama binadamu tunatofautiana, tunaweza tukawa na unit ambazo zinalingana, lakini mmoja akapata madhara makubwa kuliko mwingine kulingana tu na namna maini yake yalivyo. Basi mtazamaji wa PDK Generation, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata makala hizi. Bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tutaweka makala nyingine sasa tukizungumza kuhusu hizi units. Tumeshasema kwamba pombe ambayo ni safe ni ethanol. Sasa ni kiasi gani sasa mtu atumie, tutaangalia katika makala inayokuja, lakini katika makala zingine pia tutaangalia na pombe gani labda ukinywa au pombe ukishakunywa ni dawa gani ni hatari sana kutumia ukiwa umekunywa pombe na vitu vya namna hiyo. Vyote hivi utavipata hapa hapa ndani ya channel yako hii ya PDK Generation ambayo iko dedicated kwa makala zinazohusu afya. Usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.